Yesu asifiwe. Sabato njema wana na binti za Mungu. Unajua sabato ikiwa njema lazima utabasamu. Na tumeona tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja akitabasamu sabato inakuwa tamu. Sabato njema wana na binti za Mungu. Na mambo mema hasa ya leo. Ya leo ni mema sana. Amina. Tunajikumbusha katika fikra. Tuliangalia lile darasa la 0-12, yani sifuri mwaka mmoja. Tuliona vitendo vilivyokuwa vikifanyika hapa. Lakini tunaona namna ambavyo fungu lao. Kwanza tulikuwa na kichwa ambacho kilihusu uumbaji. Fungu lao la kukalili lilitoka Mwanzo 1:1. Lakini wao tulivyowafundisha hapa, tuliwafundisha kama ifuatavyo. Twendeni wote. Hapo mwanzo, 1 2 3. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Amina. Tukaishia hapo. Na vitendo kila siku iliyokuwa ikienda, mzazi aidha anamshikia mtoto lakini pia anamuonyesha. Lakini tunakwenda sasa hawa watoto wa miaka 2 kwenda miaka 3. Fungu lao litakuwa kama ifuatavyo. Somo lao ni uumbaji ule ule, lakini fungu lao litakuwa hapo mwanzo. Twende 1 2 3. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Amen. Tunarudia tena hapo mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Amen. Kwenye vitendo sasa wanaweza kufanya kitu. Kwa hiyo wanashikishwa vile vitu. Kama ni siku ya kwanza wanashika wenyewe. Siku ya pili mpaka siku ya 7 anawekea kiti na anastarehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakwenda sasa hawa wa miaka 4 kwenda miaka 6. Hawa wanauelewa sasa. Wanajua kuongea vizuri tena kwa ufasaha. Nini kwao kinachofanyika? Fungu bado tunalo lile lile. Twende wote, 1 2 3. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Amen. Kwenye vitendo sasa tutakuwa na boksi kubwa ambalo tutaliweka mchanga. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vimeandaliwa kwa siku hiyo, tutasema siku ya kwanza. Siku ya kwanza ni nini jamani? Nuru, si ndio eh? Kwa hiyo mtoto atachukua, kila mtoto atachukua tochi, watawasha, wataona ile nuru, wataipeleka kwenye lile boksi ambalo tumelitengeneza kama ndio dunia yetu. Siku ya pili watachukua tena maji wataweka, lakini pia tutakuwa na maji ambayo pengine kama mwalimu wewe ni labda huko unasema mimi siwezi kununua vitu, unachukua tu chupa hii ya kawaida, unatoboa toboa kule nyuma, alafu unaweka maji, unainamisha hivi, alafu wakati wa maji ya juu unabinya hivi, mvua ile inanyesha, watoto wanafurahia. Haleluya. Mfano ningeanza kukupulizia hapa maji, si ungejisikia raha? Na wao unawapulizia hivyo wanajisikia furaha. Maji ya chini yanakuwa yako kwenye beseni, wanakuja wanashika, wanajirushia wenyewe, wanafurahia. Basi tutakwenda hivyo, watakuwa wanachukua kitu kimoja kimoja wanaleta pale kwenye lile boksi. Wanachukua mpaka hatimaye siku ya 7 kinakuwepo kiti pale, na kile kiti wanakaa wanastarehe. Ni siku ya nini? Ya Sabato. Wao na wale darasa la miaka 7-9 tofauti yao nao ni moja tu. Hawa walitengenezewa na mwalimu wa miaka hii ya chini, lakini miaka 7-9 wana uwezo wa kufanya wenyewe.
Hawa wa miaka 4, 6 wanachora kwa sababu wana uwezo wa kuchora. Kwa hiyo watapewa kazi nyumbani ya kwenda kuchora vitu ambavyo vinahusiana na nini? Na uumbaji. Kwa hiyo watakapokuja watakuja na picha zao, na hawa nao watakuja na picha zao. Lakini sasa hawa wa miaka 7, 9 watapewa kwenda kuleta vitu. Mfano maua, watachuma maua, majani wataleta, matunda wataleta, kandoka maji watakuja nayo. Kwa hiyo wao wanashirikishwa kufanya na kuvileta darasani, na wakati huo sasa tunapokuja kwenye hii activity wanakuwa sasa wanachukua. Umeshamwambia huyu ataleta hiki, huyu ataleta, hata kama ni wawili wawili au watatu watatu, lakini wakati wa kusema hiyo siku atachukua, atapeleka. Hatimaye watajikuta wao wenyewe ndio wametengeneza ile bustani. Bwana Yesu asifiwe. Na itapendeza. Lakini pia hao wana uwezo wa kufinyanga. Kwa hiyo watafinyanga mtu kwa udongo, watafinyanga ng'ombe, mbuzi, kondoo na kila kitu, watafinyanga kwa udongo. Hizo ndio kazi za nyumbani. Na hii itawapunguzia watoto muda mwingi wako kwenye TV. Lakini akijua anatakiwa, amepewa assignment ya kurudisha kanisani, atatumia muda wake mwingi kutengeneza vitu vinavyotakiwa pia nini? Kanisani. Wazazi, hello. Tunavyowakazania watoto homework za shule, lakini sio za wapi? Mwangalie mwenzako, mwambie halo, wakati umefika. Muulize mwanao kazi gani amepewa kanisani, msaidie aifanye kwa wokovu wake. Amen. Sasa tunatoka hapo tunakuja hawa junior ambao sasa ndio tunaokwenda kuwafanyia kazi leo. Bado mada ni ile ile ya uumbaji, lakini wao jana tuliona wanaambiwa mada yao inasema kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa nini sura na mfano wa Mungu? Na anaanza kujiuliza, ni ajabu sura ya Mungu. Akiangalia sura ya huyu na ya huyu na ya huyu havifanani. Sasa sura ya Mungu ikoje? Sura ya Mungu ni ya ajabu sana. Halo? Kwa hiyo anaanza kuweka kitu fulani kichwani kwamba huyu Mungu ni wa pekee, kama sura zote hizi zimeumbwa kwa sura yake. Hata nyumbani kwetu tu wote hatufanani. Inamfanya kutafuta namna ya kumjua Mungu zaidi. Ndipo tunapoona sasa tunahitajika kusoma vitabu. Wao sasa wanakwenda kwa mbali zaidi. Hao wa chini walikuwa wanakwenda kwa lesoni na Biblia. Wale waliofuata wa miaka 7, 9 wanakwenda kwa lesoni, Biblia na imani za msingi. Hawa junior wanakwenda kwa Biblia, lesoni, imani za msingi na vitabu vya roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wao wanatengeneza vitu mahiri. Hao walikuwa wanavileta alafu wanasaidiwa na mwalimu. Lakini junior, wale waliokuwa wanasikia kiongozi, katibu, si nani, wote ni wanafunzi. Sasa wanaanza kufundishwa na wao kujua namna ya kuweza kujitegemea au kuweza kuendesha darasa. Kwa hiyo mwalimu anakuwepo pale kama mwongozo fulani, lakini wanaweza kufanya mambo yao na tayari wanakuwa na mradi wa uinjilisti. Halo? Kwa sababu katika shule Sabato tunasoma kila siku kwamba kuna somo la nchi za mbali lilifanya 1 2 3. Kumbe nchi za mbali zipo na nchi za karibu, na wao wafanye kupata visa vya kuweza kuweka kwenye nchi za nini? Za mbali, na wao wasomwe kwamba kumbe darasa la shule au darasa la kanisa la Mbezi Luis walikuwa na mradi wa kuosha magari na watu wakaongolewa na watu wakafanya hivi kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini tunakwenda sasa darasa linalofuata la 13, 14. Hawa kwa kawaida sasa wameshajitambua. Ukimwambia kubeba maua aje nayo barabarani anaona tabu. Mwalimu mbona anatutumatuma? Usiende nao hivyo. Wao sasa unazama nao katika Biblia. Chimbua Biblia. Wao wanaenda kwenye kuchimbua Biblia, wanakuwa na vitabu vya roho ya unabii pale na wanachola. Kwa hiyo hivi tunavyoviona hapa, wao vya kwao vinatumika kwenye makaratasi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo utakuta kama ni apple, limechorwa apple vizuri na limewekwa rangi inayohusiana na nini? Na apple. Na wao pia wanashughulishwa. Madarasa yote haya mzazi anahusika, mzee wa kanisa anahusika, mchungaji anahusika, mjumbe wa baraza la kanisa mmoja anahusika katika darasa hili. Mungu awabariki. Tunaendelea na kipindi cha leo. Hello. Mungu awabariki sana.
Nilipokiamka mvua ilinyesha.
Mvua ilinyesha.
Oh, subiri mwalimu. Washiriki wamesahau kwamba wote sisi ni junior.
Ndio.
Wote tuna miaka 10, 11. Na wao wamekaa.
Ndio.
Ah, jamani, tutakaa tutaanza tena.
Haya.
Wote hapa ni miaka 10, 11. Haya, marafiki zangu miaka 10, 12, tupungiane mkono. Punga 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 punga, sema amina kubwa.
Amina.
Haya, mwalimu karibu kwa wimbo.
Asante mwalimu mzuri. Nilipokiamka
Mvua ilinyesha, maua ya furahi, matope njiani, kwa upesi nikala, kwani ni Sabato, nikatwaa mwamvuli kwenda kanisani, tukaziimba nyimbo, twaomba pamoja, sote tukifurahi, nyuso
ziking'aa ng'aa.
Amen.
Amen.
Tukae. Hello.
Yes.
Watoto wazuri wazuri.
Mwalimu mzuri mzuri.
Watoto wazuri wazuri.
Mwalimu mzuri mzuri.
Jamani, wangapi wanayo furaha Sabato ya leo? Wapunge mkono. Hello.
Amina.
Judy, umepona? Bado? Umepona? Umepona. Karibu. Tena karibu sana. Oho. Hivi ni nani alikuwa baba yake alikuwa? Oho. Daudi, baba amepona. Tulimuombea. Tulimuombea.
Amen.
Ehe. Ninaamini leo wote tumefika. Kuna mtu ambaye hajafika? Katibu, tupatie taarifa.
Mwalimu Brighton leo hajafika.
Oho.
Ya mama yake, niliambiwa mama yake amesafiri, kwa hiyo amechelewa kidogo, nadhani pia atafika. Mama yake amesafiri, kwa hiyo alikuwa anaandaa watoto wadogo zake na dada alikuwa hayupo. Kwa hiyo kwenye darasa letu leo Brighton ndo hajafika mpaka sasa hivi bado.
Kwa hiyo taarifa atafika, lakini kwa kuchelewa.
Atafika ila kwa kuchelewa.
Basi tuendelee kumwombea, Mungu amsaidie, lakini tumpongeze kwa kuandaa wadogo zake ili waje nao kanisani.
Amina.
Ehe. Kiongozi wetu, tunaweza kupata taarifa yetu ya mradi?
Ndiyo, tunaweza kupata taarifa ya mradi, lakini tunashukuru sana kwa sabato nzuri ya leo. Naona wanafunzi wenzangu nyuso zinang'aa kabisa. Naelekea wamekunywa uji vizuri, chai, wameshiba vizuri kabisa.
Wanafunzi wenzako, ila mimi sijanywa uji.
Hujanywa uji?
Siupendi.
Haupendi? Basi tutakupikia chai.
Naogopa kuongezeka sana uzito. Kwa hiyo nakunywa maji tu ya moto asubuhi.
Basi. Maji ya moto.
Kiongozi, mimi naupenda.
Tunashukuru sana.
Wewe unaupenda?
Sana.
Lea,
Nimekunywa vikombe viwili.
naomba upunguze. Aya, tupatie.
Basi tunamshukuru Mungu sana, na kabla hatujapata taarifa yetu, basi tumuombe dada Judith atupatie ombi.
Amina. Dada Judy, chukua maiki. Asante.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie juu mbinguni, tunasema asante kwa wakati huu. Tunapoenda kujifunza, Baba, akili zetu zikawe hapa na tukatafakari neno lako.
Ikiwa leo ni siku ya Sabato Baba, tufundishe tukatoke na kitu. Tumeomba kwa imani, tukiomba utusamee tulipoenda kinyume na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amina.
Amen.
Asante sana. Kama tulivyotoa taarifa Sabato iliyopita, mradi wetu unaendelea vizuri.
Amina.
Mnasemaje?
Amina.
Na leo tuna taarifa nzuri. Jumapili iliyopita, si mnajua kulikuwa na tukio hapa kanisani, eh? Magari wazazi walileta wakaalikana, tukaingia kuosha magari vizuri kabisa. Kwa hiyo tuliendelea kuongeza mradi wetu na sasa tuna shilingi 35,000.
Amen.
Kwa hiyo zoezi letu la uinjilisti mtagundua kwamba linaenda vizuri sana. Na baada ya robo hizi mbili tutatoka kwenda kugawa vitabu vyetu kama tulivyokuwa tumeongea.
Amina.
Lakini pia tujue kesho kuna tukio lingine kanisani. Nani anakumbuka? Walitangaza Sabato iliyopita?
Hakuna anayekumbuka?
Kesho kuna tukio.
Kumbe huwa hamsikilizi matangazo. Kwa hiyo wazee wa kanisa wakisimama waga wanapiga kengele. Unakumbuka?
Kesho kuna halmashauri ya kanisa kanisani hapa.
Oho.
Mmesikia eh? Alikumbuka vizuri. Sasa kesho magari mengi yatakuja. Na mshukuru sana Daudi pamoja na Judith pamoja na Norasco, walifanya kazi, waliwahi siku hiyo. Sasa kesho tualikane kila mmoja, tupitiane, tuje tuwahi kwa ajili ya kuosha tena magari. Tunaamini Sabato ijayo tutakuwa na taarifa nzuri zaidi.
Asante. Wangapi wanapokea taarifa? Amina. Sasa mimi kesho mimi huyu Mwalimu Upendo kesho 12:05 nitakuwa hapa kanisani.
Amen.
Mikononi mwangu nitakuwa nina karanga, nitakuwa na keki. Namba 1 mpaka namba 5 watapata hivyo vitu, waweze kuongeza tumbo lao kidogo ili wapate nguvu ya kuosha magari.
Amen.
Namba 1 mpaka namba ngapi?
Namba 5.
Ehe. Na nitamwambia Shemasi atuletee chai. Shemasi, tutapata chai? Utaleta. Jamani semeni amina kwa Shemasi. Haya, namba Hapana.
Mwalimu, ongeza kidogo ifike hata 10. Kwa sababu tutakuja, tutaalikana wawili wawili wote tutachukua namba 1.
ni namba Sawa. Yaani hata kama mmeongozana watano, mkifika mimi nahesabu 1.
Hapo sawa.
Ehe. Yaani mmeshikana mikono. Asante. Sasa tunaomba tujue leo. Kichwa chetu cha somo kinasema upendo dhidi ya uongo. Upendo dhidi ya nini? Ya uongo. Natamani tuone hivi mmeionaje? Upendo umekuwa huko juu au uongo umekuwa huko juu? Mizani yenu wakati mnasoma, mnachimba kwa kina, mlionaje? Natamani tujue hivyo. Lakini wazo letu kuu la wiki hii ni kwamba wanadamu walipewa fursa na Mungu. Fursa kubwa kabisa. Na bahati mbaya ikitokea fursa wameipoteza, bado Mungu huyo huyo aliyetoa fursa anatoa njia nyingine ya mwanadamu kuokolewa. Fursa ameitoa huru kwamba mwanadamu fursa hii hapa ya kuja mbinguni, lakini ikitokea haujaenda sawa, bado Mungu huyo huyo anakuja anakupatia njia ya wewe kuhakikisha unaenda wapi. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe ukitaka kuipenda fursa au kuipoteza fursa. Nani anatusomea fungu letu kuu leo? Karibu.
Fungu letu kuu linatoka Mithali 3 mstari wa 5 hadi 7. Nitasoma. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Subiri, ninaona wengine hawajafungua Biblia. Naona wengine hawajafungua Biblia. Naona huko hawajafungua Biblia wanafunzi. Naomba urudie tena, ni kitabu gani?
Mwalimu huyo hapa hajabeba Biblia.
Oh, tutashughulika naye baadaye. Tutampatia Biblia. Ehe, fungu gani? Kitabu gani?
Ni Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 7.
Mithali 3 mstari wa 5 hadi Wa 7. Haya, mmefungua? Kama mmefika sema amina. Amina. Sijaisikia. Kama mmefika semeni amina.
Amina.
Haya, tusome.
Nitasoma. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Mche Bwana ukamjiepushe na nini?
Uovu.
Lakini tunaona kwamba kichwa chetu cha somo kinasema upendo dhidi ya nini? Ya uongo. Uongo ndio uovu wenyewe. Kwa hiyo ina maana ukimcha Bwana umejiepusha na nini? Na uovu. Kwa maana nyingine kwa leo umejiepusha na nini? Na uongo. Halo. Lakini hapo ninatamani tupate afya. Nani anaweza kutuambia leo afya tunapata nini? Katika somo letu la afya tunapata nini? Somo letu la afya kulingana na kichwa chetu cha somo tunapata nini?
Leo tunatakiwa kuwa na afya ya akili. Kwamba tunapokuwa na akili njema, Mungu wetu anatuongoza kutenda yaliyo mapenzi yake.
Amina.
Na kuto kutumia akili zetu wenyewe. Kwa hiyo inatupasa tulisome neno la Mungu na tuliweke katika akili zetu ili litupatie afya kimwili, kiroho na kiakili.
Amina. Na kijamii pia. Ninatamani pia tuweze kuangalia afya pia ya kijamii. Unajua wakati mwingine watu wamechukulia afya kama kitu cha kawaida sana.
Ndiyo.
Vitu vidogo vidogo vimeonekana kwamba hiki kidogo tu, kumbe kinadhuru afya yako ya kiroho.
Ni kweli mwalimu. Kwa mfano, unaweza ukamfyolea ndugu yako akajisikia vibaya, akahuzunika kwenye moyo wake, akawa na huzuni, akakosa amani, akawa na afya mbaya. Hiyo wengine anawapelekea mpaka kupata mapigo ya moyo kushuka chini au kupanda juu.
Oho.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini katika kuongea na ndugu zetu.
Amina. Kitu gani kingine unafikiri kinaweza kikawa ni ukakihisi ni kidogo lakini kikaleta? Nafikiri nipate kwa wazazi. Mama Neema, hebu tusaidie. Kitu gani ambacho unafikiri kinaweza kikaonekana ni kidogo lakini kikaharibu afya zetu za kiroho?
Unapokuwa na akili nzuri ambayo inaongozwa na Mungu mwenyewe, utautunza mwili wako.
Amen.
Utaangalia hata vitu vidogo vidogo kama kucha, utakata, unakuwa na kucha nzuri. Ili unapokula una uhakika kwamba mikono yako ni misafi. Lakini pia utaoga kwa wakati ili kuhakikisha kwamba mwili uko nadhifu. Ukiwa mchafu na nuka utasababisha wengine kuwa vibaya. Kwa hiyo lazima tuitunze miili, maana Mungu amesema miili yetu ni hekalu takatifu.
Amina.
Ili aweke maskani lazima tuitunze miili yetu.
Amina.
Ndiyo mwalimu.
Lakini kuna watu bwana kauongo. Anasema tungoje uongo mtakatifu. Uongo ni uongo. Dhambi ni dhambi. Kwa hiyo hakuna dhambi ndogo wala dhambi kubwa. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo tuwe navyo makini, kwa sababu vinaweza vikaathiri afya zetu. Amina. Naomba tupate imani zetu za msingi. Zinasemaje katika somo letu hili la upendo dhidi ya uongo? Tuna imani ngapi? Na hizo imani japo kwa ufupi tu zinasemaje?
Imani zetu zinatujenga sisi kuwa na utambuzi wa huyu Mungu na ukweli na uongo. Imani msingi wa kwanza kabisa unahusu Baba.
Ambao ni imani ya tatu.
Ni imani ya tatu. Imani ya tatu, kwa nini ametajwa Baba? Baba maana yake ndiye Mungu mkuu, mtawala, mfadhili, muumbaji.
Amen.
Na ndiye mwenye mamlaka yote.
Amina.
Mbinguni na duniani pia.
Amina.
Msingi mwingine unatuambia msingi wa saba. Unasema asili yetu. Mimi sisemi asili ya binadamu, hata mimi ni binadamu. Asili yetu. Asili yetu tumetoka wapi? Sisi tumeumbwa.
Amina.
Tumeumbwa tukiwa wakamilifu kabisa. Na baada ya kuumbwa wakamilifu, baadaye kukatokea na muovu. Huyo muovu akaja akataka kutufarakanisha kati yetu sisi wanadamu na huyo Baba. Msingi wa ngapi? Wa tatu. Halafu baadaye sasa akatuanzishia kitu kibaya katika msingi wa 8, pambano.
Pambano kuu.
Pambano hili limekuja, limeletwa na kiumbe mwovu ambaye alitaka kutuchonganisha. Hajaridhika, akafanya mambo yake, akaja kutuchonganisha. Na msingi huu unatufundisha kwamba lazima tutambue kwamba kuna kiumbe mwovu anayetufarakanisha na Baba yetu. Na huyo huyo alianza kutufarakanisha toka bustani ya Edeni. Kwa hiyo ni pambano lipi? La mwili na nyama? Hapana. Ni pambano la maneno mema na nini na mabaya. Ni wema na uovu. Asante mwalimu.
Kwa maana nyingine kwamba leo tunajifunza athari ya dhambi. Dhambi ilipoingia ulimwenguni, namna ambavyo ilitufanya tutengane na Mungu, lakini upendo dhidi ya uongo wa huyo mwovu ulitufanya sisi tena kuendelea kuwa wana wa Mungu. Kabla hatujasikiliza kisa cha utume, ninaomba nikukaribishe mtoto mzuri mzuri. Uko tayari leo kutupatia kisa?
Nipo tayari mwalimu.
Kweli?
Kweli.
Kwa haraka kidogo.
Ndio.
Aya, karibu.
Asante. Watoto wazuri.
Mwalimu mzuri.
Watoto wazuri wazuri.
Mwalimu mzuri mzuri.
Sasa leo nina kisa ambacho kinatoa katika lesoni yetu ya leo, ambacho mwalimu wetu mkuu amesema, somo linasema upendo dhidi ya uongo. Hebu semeni wote.
Upendo dhidi ya uongo.
Sasa nilipokuwa nasoma hiki kisa kimenisikitisha, nimelia leo.
Pole.
Nikaona hivi kumbe mateso yetu yote yamesababishwa na hiki kisa na hii habari ya uongo. Naomba mwalimu tuimbe wimbo beti moja tu, tuone vile Yesu alivyo mkubwa.
Okay.
Afu tuende na kisa chetu.
Sawa.
Tutaimba wimbo namba 90 beti moja tu. Yesu mpole mwema,
tazama mimi mtoto, nihurumie mnyonge, unipokee kwako.
Sasa kisa chetu kinaanza hivi. Hawa alikuwa akitembea tembea katikati ya majani yaliyochakaa. Na alipokuwa akitembea, akawa anatembea peke yake akiwa amemwacha Adamu ambaye kama tulivyosoma Sabato iliyopita, watoto wazuri niangalieni niwape kisa. Sasa wakati anatembea akawa amemwacha Adamu. Jumamosi iliyopita mnakumbuka tulijifunza kwamba Adamu aliumbwa, alafu akalala, akatolewa ubavu, akapatikana Hawa. Sasa Hawa akaanza kutembea peke yake. Mnaona Hawa anatembea?
Ndio.
Hawa akatembea. Alipokuwa anatembea katika bustani, ndipo akakutana na kiumbe kimoja kizuri sana. Kiumbe kizuri ambacho kilikuwa kinaitwa nyoka. Na hicho kiumbe kilikuwa kina mabawa, kinaruka, kinakimbia. Hawa akaangalia juu. Hawa anaangalia juu. Akasema, mbona hiki kiumbe ni kizuri kuliko viumbe vyote? Katika wanyama ninaoangalia huyu ni wa tofauti. Hawa akaangalia, alipomwangalia yule nyoka akamwambia Hawa, akamwambia Kwamba ati Mungu alisema msile matunda ya mti huu. Na hapo hapo yule kiumbe nyoka alikuwa kwenye ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao Mungu aliwakataza kula. Na hapo tu Mungu alipowakataza, kulikuwa kuna malaika ambaye malaika alikuwa akiwatembelea Adamu na Hawa akiwaambia kwamba msile matunda. Yani kuna kiumbe, kuna malaika ambaye ni mwelevu, ni mzuri, amefukuzwa mbinguni. Sasa huyo anaweza akaja kuwadanganya. Mjadhari sana. Mjadhari sana na yeye maneno yake. Walikuwa wameshaambiwa tahadhari yote. Sasa Hawa akawa anaongea na yule nyoka, ndiye alipokosea. Alipokuwa anaongea na kile kiumbe kizuri pale katika bustanini, bustani nzuri. Mnaiona bustani?
Ndiyo.
Mnaona bustani imejaa maua?
Ndiyo.
Hapo sasa kuna mti hapo wa ujuzi wa mema na mabaya. Mmeona matunda?
Ndiyo.
Sasa akaambiwa kwamba eti Mungu alisema msile. Hawa akasema hapana. Alisema akusema hivyo. Ila alisema tunaweza kula matunda yote, lakini tunda katika mti huu tusile. Sasa yule nyoka akamwambia, he, huyo Mungu ni muongo. Mungu ni nini?
Muongo.
Hapana. Anataka, anaogopa mkila mtafanana na yeye. Kwa maana hiyo yeye ni muongo. Wewe kula. Akachuma lile ua. Akachuma. Alipochuma yule nyoka akampatia Hawa. Hawa akang'ata. Hebu ng'ateni muone tunavong'ata. Mnaona Hawa anang'ata tunda? Hawa anachuma tunda. Hawa amepewa tunda na nyoka. Sasa alipokula lile tunda akaona tunda tamu, akaona mabadiliko yote, akafurahi, akaona hakuna shida. Sasa kilichofuata, Hawa akaondoka akaenda kwa Adamu mume wake, akakimbia. Wakati huo Adamu naye ameshaona Hawa hayupo. Akaenda Hawa akaenda kwa Adamu. Sasa Hawa anakutana na Adamu. Hawa akakutana na Adamu. Hawa, Adamu alipomwona Hawa akamaki. Akasema, ha, yani kweli yule bibi harusi wangu amekula tunda. Hakika tumeshamkosea Mungu. Tumeshamkosea Mungu. Adamu alipoona vile akatulia kwanza na tafakari, lakini huku anafikiria kwamba mke wangu ni mzuri, lazima nile lile tunda. Hebu tujikumbushe ule wimbo namba 90, tuone vile upendo wa Mungu ulivyo mkubwa katika hilo jambo la dhambi ambalo linaonekana linaendelea kutendeka. Niko mnyonge nivute, wala usikatae katika enzi yako. Mimi mtoto niwepo. Adamu akachukua tunda. Hawa akampa Adamu tunda. Adamu akachukua tunda. Adamu akang'ata, naye akala. Sasa alipokula lile tunda, pale pale wakajiona wamebadilika. Wakabadilika. Wakaanza kujificha, wakaanza kukimbia, wakakimbia, wakaenda kujificha katika ile bustani, wakajificha, wakaona wako uchi. Na ndipo sasa Mungu akaona, akahuzunika, akaamua kuja. Akaja kuwatembelea rafiki zake ambao kila siku amezoea kuwatembelea. Na ndipo Mungu anaingia sasa. Anaingia na anaingia, anamuita, anawaita Adamu. Anaingia. Angalieni sasa upendo wa Mungu ulivyo. Hata kama tukitenda dhambi bado anatupenda. Hata kama tuko vizuri bado anatupenda. Mungu akaja, akaja, angalia, angalia anakuja. Hatimaye akija hivi anawauliza, akawauliza, angalia vile upendo wa Mungu ulivyo. Akauliza, Adamu, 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 Adamu. Akauliza, he, Akasema,
Adamu, Adamu, Adamu.
Adamu akaitika, akakimbia, akasema niko huku nimejificha.
Nani amekwambia uuchi?
Akasema nimeogopa, nimekula tunda. Huyu mwanamke uliyenipa amenipatia tunda. Adamu akashtaki, akamshtakia mwanamke kwa Mungu.
Basi.
Na ndipo aliposhtaki sasa, na Hawa akaulizwa, Hawa, kwa nini umefanya hivi? Akasema nyoka amenipatia tunda. Na akasema sasa Mungu akachukua mavazi mazuri, maana walikuwa uchi, akachukua mavazi akaenda akawafunika, akawatengenezea mavazi ya ngozi akawafunika, anawafunika vile Mungu alivyompole. Nani we kama wewe, unifanye mti, una wema huruma, unipe na upendo. Walipofunikwa sasa, akawafukuza katika bustani nzuri, akawaambia sasa mtaondoka. Na ndipo anaondoka na ile bustani, akaweka malaika wa kuilinda ili wasirudi tena. Na ndipo uasi ulipoingia. Inahuzunisha sana, inahuzunisha sana, inahuzunisha sana dhambi, kwa sababu ya tendo moja tu la shetani kuharibu, na ndio mpaka leo sisi tunapata shida.
Halo. Yes. Upendo dhidi ya uongo. Hata pale uongo ulipoonekana, bado upendo ulionekana zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika kitabu cha Roho ya Unabii, Wazee na Manabii, tunaweza kupata kitu hapo.
Nilisoma kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 53. Una maneno haya ambayo mimi yalinibariki sana. Anasema malaika walikuwa wamemtahadharisha Hawa ajihadhari na kujitenga na mumewe wakati akifanya kazi zao za kila siku katika bustani. Lakini akiwa ametekwa nyara na kazi yake ya kupendeza, alitangatanga na kutoka upande wake bila kujua. Alipotambua kwamba alikuwa peke yake, alitupilia mbali uoga wake, akiamua kwamba alikuwa na hekima ya kutosha na nguvu za kutambua uovu na kustahimili bila kujali tahadhari ya malaika. Mara alijikuta akitazama kwa udadisi uliochanganyika na kuvutiwa na mti uliokatazwa.
Oho. Kwa hiyo kumbe ndiyo maana wazo kuu linasema fursa tumepewa. Na hata baada ya kuto kuitumia fursa vizuri, bado Mungu anaonyesha njia ya namna gani utoke kwenye shida. Kwa maana nyingine, upendo wa ajabu wa Mungu ndio unaomtafuta mwanadamu kila panapoitwa leo. Mungu atusaidie. Wangapi wanasema Mungu tusaidie katika hili? Kisa chetu cha utume, tunaomba utupatie tu kichwa cha somo kilisemaje? Kichwa tu cha somo kilisemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kichwa cha somo kinasema chaguo lililoleta tofauti.
Chaguo lililoleta tofauti. Kwa hiyo kumbe unaweza ukachagua jambo likakuletea tofauti.
Ndio.
Sasa watoto wazuri wazuri, chagua kitu kitakacholeta tofauti kwako, tofauti njema. Sio wewe unakuja kanisani alafu unachagua kibaya kwenda kuvuta bangi. Hey. Hey. Chagua kitu ambacho kitakuletea tofauti njema, ambapo kila atakaye kuona atafurahi.
Amina.
Aha, Shemasi, sadaka. Tunaomba tuweze kutoa sadaka. Tunaomba wimbo wakati wa kutoa sadaka. Tutatumia dakika 3 tu kutoa sadaka zetu.
Yesu apenda watoto wa duniani mote, watoto wa dunia wote wa kila rangi, wa thamani wote apenda sana.
Bakuli lipite.
Yesu apenda watoto
wa duniani kote, watoto wa dunia wote wa kila rangi, twatamani twapenda sana.
wote
Hata baada ya kumaliza kipindi chetu hiki, maswali na majibu tutakutana nayo mchana. Na hapa tunakwenda kuingiza darasa la lesoni la watu wazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunapokuwa tumepitiliza hivi, kinachofuata ni darasa la watu wazima. Lakini kwa darasa hili, kwa madarasa yale ya chini, lakini kwa darasa hili la junior tunaweza kubaki kwenye lesoni hii ya watoto kwenye hiki kipindi, kwa sababu tunayo Biblia, tunayo misingi, tunayo roho ya unabii, tunayo lesoni yenyewe, kwa maana kwamba hata mzazi atakula na kushiba katika darasa hili. Amina. Lakini kwa madarasa yale ya chini ndiyo ni lazima mzazi au darasa liwe na lesoni ya watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Na darasa hili linaanza saa 3:15 mpaka saa 4:45. Kwa hiyo ukipiga mahesabu darasa hili linaisha bila kukatishwa katishwa kama tulivyokatishwa hivi, manake darasa hili tumetumia nusu ya muda ambao umewekwa kwenye lesoni hii mpya ya mtaala wa Shangwe katika Shangwe katika. Amina. Mkuu, labda una jambo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamebarikiwa? Iwapo kama watoto wetu watafundishwa hivi, kuna anayepotea? Yupo. Lakini sasa hapa tumeona ni setup ya wapi? Ya kanisani. Kama hawa watoto hawana utulivu tangu nyumbani, hawawezi kufurahishwa na hii. Hawawezi. Kama nyumbani huwa ni miziki, ni movie, ni ngumi, hawawezi kukaa kwenye hili darasa tena. Watakwambia mama, mimi hilo darasa linaboa. Darasa linafanya nini? Na wewe utasema yani sijui haya mambo wametoka wapi. Naona tangu asubuhi ni mambo tu, ni mambo tu. Wapendwa, vile tunavyovifanya kwa watoto 0 mpaka miaka 12 ni volkano iliyolala. Vitalipuka kuanzia miaka 16 na kuende. Hauvioni, hauvioni. Kuna mtoto mmoja alikuja shule, alihamia darasa la 4. Alivyohamia darasa la 4, alichelewa kuripoti akafika saa 12. Bwenini watoto walikuwa wanafanya ibada ya jioni na mlezi. Wako wamekusanyana wanafanya ibada. Alivyokuja na mabegi yake akayatua pembeni, akiwaona wanafanya ibada akapiga push up 6. Fa, fa, fa. Na ni mtoto wa kike. Alipomaliza akawaangalia wale wanaofanya ibada, akawaambia nimefika. Ni mpya, ni mgeni. Pale shuleni alikuwa akipita akikutana na mtoto wa miaka 5, kwenzi, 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 mtoto akawa tishio. Mpaka akafika kwenye konsani yangu. Nikamuita, nikamwambia hebu niambie nini kinatokea? Akaniambia madam, yani mimi nikiona mtu natamani anichokoze tupigane. Nikamwambia inakuwaje? Akaniambia kuna vitu vinachemka ndani yangu hivi.
Nikamsogeza karibu, akaniambia hivi, nikagundua kwao wanaangalia picha za nini? Za ngumi. Zimetibua mfumo wa kemikali na homoni na enzymes na fahamu. Muda wote anatamani kufanya nini? Lakini upendo wa Mungu ni mkubwa sana. Alivyokaa shuleni kwa muda wa mwaka mmoja, alibadilika. Alikuwa ni tishio kiasi kwamba mtoto wa miaka 6 ukikutana naye akikukosa, watoto wenzake wanamwambia fulani ndo dada yako. Sijui umenielewa? Yaani kama wewe uambiwe, yani mkikosana kule mtu anaambiwa ndio maana Priska ni dada yako. Halafu watoto wadogo wanakimbia wanaenda kushtaki kwa mwalimu, mwalimu ameniambia fulani ni dada yangu. Wapendwa wazazi, kile tunachokipa kipaumbele nyumbani kwetu ndicho watoto wetu watakiishi. Asubuhi ya leo nilikuwa naongea na Pastor Izungo, namuuliza, hivi sisi tulipokuwa tukitoka shuleni jambo la kwanza ilikuwa ni kuoga? Akaniambia hapana, ilikuwa ni kazi. Watoto wetu wanaamka saa 10, wanaandaliwa, wanaoga, wanakula, wanaenda shule. Shule siku nzima shuleni. Wakifika nyumbani cha kwanza kuoga, cha pili homework, cha pili kula. Pastor, nimemaliza. Usiwe na wasiwasi, ninamaliza. Kwa hiyo jamani, tunawaomba Pastor, tunakuomba Pastor, tunawaomba. Kile ambacho kimefanywa hapa, tusipokuwa na mfumo wa maisha nyumbani ya kiroho na ibada, walimu hawataweza. Na kile tunachokifanya kwa watoto 0 mpaka miaka 7 na miaka 12 ndicho watakachokiishi. Kama watoto wako kazi ni kuoga na kuvaa na homework na kuangalia movie, usitegemee muujiza. Miaka 24 watataka wale waoge, wajipodoe, kae kwenye movie. Maisha yataenda. Mungu awabariki. Neema ya Bwana yatosha. Bwana anasema dhambi ilipoongezeka, rehema iliongezeka ikawa gharika. Mungu bado yuko pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Asanteni walimu kwa darasa zuri.
Asante.
Haya,
Tunapomaliza Pastor Mwanga, taratibu taratibu.
Naomba.
Tunapomaliza kipindi chetu tusimame wote, tusimame. Mwalimu wetu wa nyimbo, mwalimu mzuri mzuri, unafikiri wimbo gani unatufaa kwa siku ya leo?
Kwa somo hili ni upendo wa Yesu
mkubwa mkubwa. Haya, tutaimba upendo wa Yesu. Hatuimbishe basi mwalimu mzuri mzuri.
Upendo
wa Yesu
mkubwa mkubwa,
upendo
wa Yesu mkubwa mkubwa,
upendo
wa Yesu mkubwa
upendo
mkubwa
na wa watu mdogo
mdogo mdogo,
na wa watu
mdogo ni mdogo ni mdogo,
na wa watu
mdogo mdogo mdogo,
na mwisho
utoweka kabisa.
Tufumbe macho tuombe. Baba, fanya dhambi ikome kwetu kwa jina lako. Amen.